Kipekee kabisa nipende kuchukua nafasi hii kwanza kuwaomba wazazi pamoja na walezi wenye watoto katika manispaa ya Tabora kuhakikisha kwamba wanawapeleka watoto wao kwenda kujiandikisha kwa ajili ya kuweza kuanza shule. Shule zilifunguliwa mnamo tarehe 11 ya mwezi wa kwanza ya mwaka huu 2021. Lakini hata hivyo trend ama takwimu bado haziridhishi katika manispaa ya Tabora. Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi hii kuweza kuwaomba wazazi na walezi wahakikishe kwamba wanawapeleka watoto wao kujiunga na darasa la kwanza kwa upande wa shule za msingi na kwa wale waliofaulu kujiunga na kidato cha kwanza. Elimu kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4, elimu ya sekondari ni bure. Serikali ya awamu ya tano imehakikisha kwamba wananchi wanapeleka watoto wao kupata elimu kwa bila gharama yoyote. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa manispaa ya Tabora pale walipo wapeleke watoto wao waende wakapate elimu ya darasa la kwanza pamoja na sekondari. Na iwapo tutabaini kwamba yuko mzazi kwa namna moja na nyingine ameshindwa kumpeleka mtoto wake shule kuanza darasa la kwanza ama kuanza kidato cha kwanza, mzazi huyo tutamchukulia hatua haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo niwaombe wazazi, chonde chonde, tuchukue watoto tuwapeleke kwanza darasa la kwanza, lakini pia na kwa upande wa sekondari form 1 kwa wale waliofaulu, kwa sababu elimu ni bure. Serikali ya awamu ya tano ya Daktari John Pombe Joseph Magufuli inatoa elimu bure kwa wanafunzi. Sasa kama elimu ni bure, kwa nini watoto wetu tusiweze kuwapeleka ili kusudi waweze kupata elimu hiyo? Lakini jambo jingine pia nipende kuliongelea kama kiongozi, tunao upungufu wa madarasa katika manispaa ya Tabora. Sasa hivi tunaendelea na kampeni nzito ya ujenzi wa madarasa upande wa sekondari na upande wa msingi. Niwaombe wazazi pale ambapo wanaweza kuweza kucontribute basi waweze kucontribute, lakini kwa kufuata utaratibu ambao umesemwa na kiongozi wetu wa nchi. Kwa hiyo niwaombe wazazi kwa namna nyingine wanaweza kucontribute, not necessarily aweze contribute kwa kutumia pesa. Anachoweza kufanya mzazi ama mwananchi yote yule pale katika kata husika, katika eneo husika, katika mtaa husika, anaweza kufanya kwamba anaweza kujitolea kwa nguvu kazi, kwa kusomba matofali kuyasogeza saiti, ama kusomba maji, ama hata kwenye kuchimba msingi. Yote haya yanawezekana. Sote kwa pamoja tukiweza kushirikiana na serikali, tunahakika kwamba swala zima la upungufu wa madarasa kwenye manispaa yetu hii ya Tabora litabaki kuwa historia.